The nurses must come back. If they're not, we will look for other remedies. We have to take care of our patients.
Ndilo lilikuwa agizo kutoka kwa serikali ya kaunti ya Mombasa siku moja imepita. Lakini kulingana na hali katika hospitali za umma katika kaunti hiyo, ni wazi kuwa amri hiyo haikutiliwa maanani. Huku maafisa wa afya Mombasa wakiendelea kumpigia mbuzi gitaa, wanaohitaji huduma za wauguzi wanazidi kuumia, hawana wa kuwahudumia. Badala ya hospitali kutibu magonjwa yao, inachangia tu kutonesha vidonda.
Hapa nilikuwa naosa hii mguu. Sasa ikabidi tuombe mtu mwingine msamaria mzuri atufunga. Bila alifunga sasa, unajua hakutoboa hii nini. Inaniuma mbaya sana tangu juzi inaniuma mbaya sana, hata nasikia kuna wadudu wameingia ndani.
Sasa hiyo gharama ya kukaa kwa wodi, haupatiwi madawa wala sindano, inabidi kuumiza mgonjwa, manake baadaye utaenda ulipe zingine za theater.
Na licha ya haya, wauguzi 600 ambao wanashiriki mgomo huu hawana nia ya kurudi nyuma.
Even if he hires other nurses, we shall still recruit. They are still members of the union. Are they nurses whom he's going to hire and he's not going to pay them?
Baadhi ya madai yao ni marupurupu ambayo wanadai kuwa hawajakuwa wakilipwa, kando na sare za kazi ambazo wanadai licha ya shilingi 10,000 kukatwa kwenye mishahara yao, hawajapokea sare hizo.
Now we have our residents suffering because people want to be given new uniform.
Kwanza wawe Wakenya. Wakenya, usaidie Mkenya mwenzako, ndije uangalie nafasi yako.
Gavana wa Mombasa Hassan Joho amesema kuwa serikali ya kaunti imewasilisha kesi mahakamani ikitaka mahakama kuamuru kuwa mgomo huo si halali, huku akitoa amri nyingine kwa wauguzi.
Take it from me, kama wewe huji kazini kesho, my friend, anza kujipanga. Because the county of Mombasa will never be held ransom by a few individuals ambayo wana interest ya tumbo yao peke yao.
27th, we are going to have interviews. We have already advertised, we have shortlisted 50 nurses. We had advertised for 50 nurses. We got 500 applicants.
Tangu kuzinduliwa kwa serikali za kaunti, huduma za afya zimekatizwa mara kadhaa katika kaunti mbalimbali, kuibua maswali chungu nzima. Je, ingekuwa bora endapo huduma ya afya ingesalia jukumu la serikali kuu? Kahumbi, Citizen Nipashe.